NDC na imani kubwa sana na wewe itasonga mbele, na mimi sina mashaka kabisa. Chini ya Nicholas naamini NDC itasonga mbele zaidi. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba nitakupa ushirikiano wote 100%. Yes. Nia yangu tusonge mbele, tuchape kazi, tuende mbali kwa mbali. Lakini wapongeze watendaji, wataalamu wa kiwanda hichi. Kiwanda hichi mlivyonieleza, hakuna kiwanda kama hichi kwa ukubwa wake barani Afrika na kwa makusudio yake ya jambo hili barani Afrika. Ina maana sisi Tanzania kiwanda hichi ni kiwanda cha mfano cha viuadudu kinapatikana Tanzania. Na tayari tuwashukuru sana wenzetu kutoka Cuba kwa sapoti kubwa ya kitaalamu, kwa sababu hapa tumefanya uwekezaji kimiundombinu sisi zaidi ya dola za Kimarekani milioni 22. It's almost karibuni inaenda bilioni karibuni 47 mpaka bilioni kwa exchange rate ya sasa. Karibuni bilioni 52. Kwa hiyo ni hela nyingi. Kwa hiyo tumefanya uwekezaji, lakini wenzetu wa Cuba wametusaidia katika utaalamu. Kwa hiyo tunashukuru sana Cuba kwa support hii kubwa, na ndio maana siku hizi nimeona Balozi Polepole akizungumzia kuhusu kiwanda hichi kwamba makusudio ya kiwanda hichi. Kwa hiyo tuwashukuru sana wote. Lakini nifarijike sana wataalamu wetu. Nimeona ile chain mlipokuwa natupitisha pale. Unajua ukiwa nje hata huwezi kujua kama kuna mambo makubwa sana ndani yanaendelea. Alafu ni nani ukienda inawezekana hata chuma tungekosa kusindikizwa wengine tungepotea huko ndani. Jengo lake jinsi lilivyo ni maabara za kisasa sana, mitambo ya kisasa sana, lakini ni elimu kubwa sana. Kwa hiyo wataalamu niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi hii kubwa mnayofanya ya kuzalisha bidhaa hizi za viuadudu. Malengo yetu ya awali ni kuhakikisha kwamba tunapata viuadudu vingi, kuhakikisha kwamba viuadudu hivyo vinasaidia katika swala zima kupambana na malaria. Na hili katika juhudi hii tushukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuleta hamasa hapa, na tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta hamasa. Zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zilitolewa, lengo ni kwamba kununua hizi dawa kupitia MSD kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinafikia walaji. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana kwa maono yake makubwa katika kuhakikisha hamasa inaenda mbele. Lakini ndugu zangu, tuelezane ukweli, bado tuna matatizo. Kiwanda hichi kiko Tanzania. Kiwanda hichi ni cha kipekee. Nimeambiwa sasa kiwanda kingine kiko wapi sijui? China au kiko Japan. Yaani kiwanda kinachozidiwa na hichi kingine kiko Japan. Lakini inawezekana sisi hatujaona thamani ya hichi kiwanda kuwepo hapa kwetu Tanzania. Na hasa katika matumizi ya kinachozalishwa. Leo haiwezekani Kenya, nimepewa taarifa hii hapa, Kenya, Angola, watu kutoka Angola kuja hapa wanakuja kuchukua dawa Angola. Umeona pale Angola, wapi? Nchi kadhaa.
Mozambique, Eswatini,
Mozambiki, Msumbiji hapa, Eswatini, Niger.
Niger.
Fikia mtu anatoka Niger kule anakuja kufuata dawa hapa Tanzania. Lakini sisi bado hatujaona. Lakini ndugu zangu, mimi niko waziri wa Muungano. Leo hii Zanzibar almost hakuna malaria. Naomba niwaambie almost hakuna malaria. Lakini huku sisi mbona tunajikita sana katika tiba kuliko ni katika kinga? Mimi naamini dawa zina fedha inayotumika katika dawa za kushughulika na malaria ni fedha nyingi sana. Ni fedha nyingi sana. Inawezekana bado hatujaona umuhimu wa hichi kiwanda. Inawezekana kwamba hatujaona, hatujakusudia kabisa kushughulika na malaria. Leo hii watoto wengine wanafariki kwa ajili ya malaria. Kina mama wajawazito wanapata miscarriage kwa ajili ya malaria. Watoto wengine wanazaliwa akiwa na malaria tayari amezaliwa naye. Lakini bado nadhani hatujakuona kwamba hili jambo ni jambo kubwa sana ambalo linaathiri uchumi wetu. Mimi na imani kupitia wenzetu wa sekta ya afya maeneo mbalimbali, wale katika halmashauri zetu na nani, naamini tungefanya jitihada kubwa sana. Lakini tujiulize, mbona debe ya neti mbona iko kubwa sana? Yaani kila mtu kumpeleka neti, mama mjamzito apelekwe neti. Hivi kwa nini tunashughulika na neti tusingeshughulika zaidi katika nini? Kuhakikisha huyu anasababisha kwenda katika neti. Au inawezekana maslahi madogo humu katika nani? Maana inawezekana kuna wengine, kuna mtoko mwingine wa hali ya juu. Inawezekana. Kwa sababu naona kama juhudi yetu tumejikita zaidi katika kupambana na kuweka neti Kulikoni kupambana na kushughulika na yule mdudu anaenda katika neti yenyewe. Nadhani tungefanya haya yote mawili kwa pamoja, inawezekana tungepata mafanikio makubwa. Katika eneo hili niwaombe tu wenzetu wa halmashauri zetu 184 waone jambo hili ni jambo la muhimu, na kuona jinsi gani kupitia halmashauri kuweza kununua dawa katika nini, kupambana katika halmashauri zetu. Hili ni eneo mojawapo. Lakini mkurugenzi, angalia kama itawezekana tuangalie siku ambazo viongozi wanaitwa hasa kutoka mamlaka ya serikali za mitaa kupitia mikutano ya ALAT ambao wanakutana kila mwaka kwenda na ajenda maalumu ya jinsi gani kuhakikisha tunapata viuadudu katika maeneo yetu. Lakini sio mbaya. Mkurugenzi mkuu, angalia jinsi gani ya kufanya hata kuile kuwaita kwa zoni, wengine waje hapa watembelee maeneo haya. Lakini waombe ndugu zangu hasa wale mashauri na ndugu zangu kutoka Wizara ya Afya, swala zima la kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kupambana na malaria katika mazalia yake na hasa kupata dawa za viuadudu hivyo. Maana inaonekana ni mtihani. Watu kutoka nchi mbalimbali kuja Tanzania, lakini sisi wenyewe hatuoni kama kuna umuhimu huo, ambao ni swali moja gumu sana sana sana. Katika hili na ninyi NDC, angalieni mikakati mingine ya jinsi gani ya kufanya. Sawa? Maana wakati mwingine tumekaa tu tumebweteka watu waje kununua dawa. Lakini na sisi tuangalie hii jinsi gani, japo ni huduma, lakini tuangalie jinsi gani tutafanya sisi tupanue utaratibu wetu. Mheshimiwa DC hapa alizungumza, mbona naona watu wana mitungi mgongoni wanapita mitaani? Wana nini? Wanapulizia pulizia katika madimbwi. Wale dawa wanaipata wapi? Na wakienda kupuliza analipwa nini? Hili ni swali lingine NDC unaweza ukaangalia. Ukaangalia kama hata kuangalia kufanya mfano, nataka nizungumze nishughulike na mkoa wa Pwani. NDC ni shirika la maendeleo, mkaangalia jinsi gani ya kufanya. Hata kuwa na kampeni maalum, mkawa na vijana mmewataski maalum, watu wataenda kupigiwa dawa kwa zile kwa utaratibu wa malipo kama inawezekana tukatoka na kitu tofauti sana. Maana hii singine kusubiri kwamba mpaka halmashauri waje. Unajua kwa halmashauri kila mtu ana nani yake. Ni jambo la, lakini sasa ikiwezekana sisi tuangalie hatua nyingine. Lengo kubwa ni kuwasaidia Watanzania. Ndugu zangu, malaria changamoto yake ni kubwa sana kwa watu. Kwa hiyo niwapongeze sana NDC kwa kazi kubwa, nikipongeze kiwanda kwa kazi hiyo, lakini waombe wenzetu wa halmashauri waje kiwanda hani hapa waje kuchukua dawa. Si vyema. Najua kwamba halmashauri zote zina bajeti ya afya. Halmashauri zote, hamna hata halmashauri ambayo haina bajeti ya afya. Najua halmashauri zote tunanunua kila mwezi au kila kota tunanunua dawa kwa ajili ya kuwatibu watoto. Tena dawa zingine ni dawa za malaria. Kwa nini tusije kununua dawa kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana na mazalia ya malaria?
Ile mikataba inatekelezwa kwa sababu ya nature ya hii product yetu, Mheshimiwa Waziri, hii ni community based. Yaani ukiweka nyumbani kwako, jirani asipoweka, wale mbu kule kwake watatoka kule watakuja kwako. Kwa hiyo lazima ukave area kubwa. Na tunashukuru pia serikali ya Zanzibar imekuwa ndio mnunuzi mkubwa actually kwa ndani pia. Wananunua kwa ajili ya Zanzibar. Zanzibar ni almost zero malaria na wanatumia hii product. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto ambazo zimekuwepo hapa, tumeweza kuja na hii product mpya kwa ajili ya kuweza kudiversify, kuondokana na riski ya kutegemea kwenye hii product moja, na sasa ndio tumekuja na hii product mpya ya mazao, na tunaenda kwenye product nyingine ya mazao tena ambayo ni fertilizer, ili tuweze kupata pure organic. Kila chungwa ambalo au tunda ambalo limewekwa mbolea organic pamoja na dawa ya organic unapata pure organic. Tunajua anecdotal evidence inaonyesha kwamba sasa hivi kuna ongezeko la kansa na nini, na inaaminika pia kwamba partly chemicals zinachangia kwenye hilo. Kwa hiyo hii kiwanda kimekuwa
Mlivyo shift bwana katika mazao production yenu ikoje kati ya wadudu vya malaria na mazao?
Mheshimiwa, tumeweza mwaka jana ndo tumeanza kuzalisha na tumeshazalisha lita 19,000, lakini ukitaka kuangalia indication ya kukubalika kwenye hii, tumekuwa tunatangaza kupata wakala wa hii viuadudu. Kwa miaka yote tumepata wakala mmoja, lakini kwenye hii ambayo tumetangaza juzi, hii ya mazao, tayari tuna mawakala kama 6 ambao wameshajitokeza.
Hamuoni kama tunaweza tukashift kabisa tukaacha viwadudu vya malaria tukaenda katika mazao kwa sababu ya imani ilivyo?
Pamoja na kwenda huko ni kutokana na historia ya hiki kiwanda, yaani hii bilateral relationship ambayo iliyopo. Hata wakati wamekuja makamu wa rais wa Cuba hapa, msisitizo ulikuwa pamoja kwamba tunaenda kuwaletea teknolojia nyingine, lakini malengo hasa ya hiki kiwanda ni kuondoa malaria. Kwa hiyo ndio Essence ambayo tulikuwa tunapata hapa kwenye hii, na ndio maana tulipata hata wakati tunaleta hii, kamati ya Bunge ya Viwanda na Biashara ilisema hapana, achaneni na hiyo product, kwa sababu lengo ni kuondoa malaria. Tunatambua kwamba vifo vingi vya mama na watoto vinasababishwa na malaria, na we know for sure kwamba malengo ya SDG hatuwezi kuyafikia kwenye variable ya vifo vya mama na